Nabi aanza na mipira ya faulo Yanga. Yanga juzi ilipata sare ya mabao 1-1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako kwenye mechi ya tatu ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, na sasa inarejea kujiandaa na mechi ya marudiano itakayopigwa Machi 9 uwanja wa Mkapa, huku ikirejea na somo la mipira ya kutenga. Mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara waliotwaa mara 28 katika mechi tatu za kombe la shirikisho Afrika wameruhusu bao kwenye kila mechi na mabao yote manne yaliyofungwa yametokana na mipira ya kutenga, jambo ambalo kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi amelishtukia na sasa anaboresha eneo hilo. Mabao hayo ni mawili ya US Monastir ugenini Tunisia, ambapo la kwanza lilitokana na pigo huru free kick na la pili likitokea kwenye kona. Baada ya hapo bao lingine lililofungwa na TP Mazembe wakati Yanga wakishinda 3-1 kwa Mkapa lililofungwa kwa free kick ya moja kwa moja iliyovuka ukuta na kuzama nyavuni kimshinda kipa Djigui Diarra. Pia bao la juzi la kusawazisha la Real Bamako dakika za nyongeza lilitokana na mpira wa kona uliogongwa kichwa na kuingia wavuni na mechi kumalizika kwa bao 1-1. Kocha Nasreddine Nabi amesema hivi namnukuu, "Nimeona aina hiyo ya mabao, siwezi kuwalaumu sana wachezaji wangu, kwani mambo kama hayo kwenye mchezo yanatokea na najua inatumiza na inatumiza kila mmoja wetu. Mara nyingi tumekuwa tukitafuta njia ya kuzuia mabao ya aina hii. Ni jambo ambalo lipo kwenye mwendelezo na tutaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha linakoma kabisa na kutojirudia katika mechi zijazo." Baadhi ya wadau wa soka wamezungumzia vimo vya mabeki wa Yanga kuwa vifupi, wakiongozwa na Shomari Kibwana, Dickson Job, ingawa imepingwa na striker wa zamani wa Simba, Yanga, Azam na Taifa Stars Amri Kiemba, ambaye anaamini mipira ya juu shida haihusiani na kimo. Nikimnukuu Amri Kiemba alisema hivi, "Mipira ya namna hiyo wanalaumiwa sana mabeki kuwa wafupi, lakini hiyo sio shida kubwa, tatizo lipo kwenye namna ya kucheza mipira ya aina hiyo," alisema Kiemba ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa soka. Mipira ya juu mara nyingi inahitaji akili na uharaka, makadirio na eneo. Kuna kama wachezaji atakuwa na hayo yote ataweza kucheza mpira ya juu bila kujali mpinzani wake ni mrefu kiasi gani. Tumeona mabeki wengi warefu wanashindwa kucheza kwa ufasaha mipira ya juu, lakini wapo wafupi wanaoicheza vizuri. Hivyo Yanga inapaswa kulifanyia kazi mara kwa mara mazoezini na wachezaji kuzoea mipira hiyo. Beki wa zamani wa Simba Taifa Stars ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Boniface Pawasa amesema tatizo la mipira ya kutenga sio kwa Yanga tu, bali miaka hivi karibuni limekuwa likisumbua taifa kwa ujumla. Ni shida ya taifa zima. Kuna namna tunashindwa kucheza mipira ya kutenga kwa ujumla, sio tu kuzuia, hata kuitumia kupata mabao. Hivyo hatupaswi kuilaumu sana Yanga bali kutafuta njia, alisema Pawasa. Yanga inashika nafasi ya pili kundi D, alama 4 nyuma ya Monastir inayoongoza kwa pointi 7.